Yes, karibu kwenye VOTENT ya VOT Media. Mimi ni Mausha Purasta. Paula ameonekana kuwatolea uvivu wale wote wanaomwandama kuhusu mahusiano yake mapya akonayo mjini, yeye pamoja na Totobadi Marioo. Stori kubwa ambayo ina trend hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii inamhusu mtoto wa Kajala Masanja ambaye anafahamika kwa jina la Paula Kajala. Design fulani ameonekana kutupa jiwe gizani kwa wale wote ambao wanamwandama kuhusiana na mwenendo mzima wa mahusiano yake ambao wako nayo yeye pamoja na Totobadi Marioo. Utakumbuka ni muda mfupi tu tangu ameweka wazi mahusiano yake yeye pamoja na Marioo kwamba ni wapenzi mara baada ya kuachana na Vanny Boy ambaye pia ameonekana kurudiana na mpenzi wake wa zamani au baby mama wake ambaye ni Fahyvanny au Feima. Kupitia Insta story yake, Paula ameonekana kuwatolea uvivu watu wote ambao wanamwandama kwenye mahusiano yake haya ambayo ako nayo this time around. Na kupitia Insta story yake ameweza kuandika ujumbe mrefu sana, ni mkeka by the way, ambao ameudedicate moja kwa moja kwa wale wote ambao wanakerwa au kuonekana kuchukizwa na mwenendo wa mahusiano yake ambayo ako nayo yeye pamoja na Marioo. Anaandika Paula kwenye Insta story yake: ifike mahala muheshimu maisha ya mtu binafsi. Nina haki ya kuwa na mtu nimpendaye kama watoto zenu au ndugu zenu au na nyinyi wenyewe mnavyofanya. Tofauti yetu ninyi mnafanya gizani, mimi nimewaonesha. Wengi ni mama zangu mnaoongea kwa hasira vitu ambavyo sivyo vya kweli. Natumia lugha nyepesi sana, achaneni na maisha yangu. Nilimpenda wa kwanza nikawatambulisha, tukaachana. Mlikuwa mnatakaje? Nisideti tena au nideti kisirisiri? Pambaneni na maisha ya watoto wenu, achaneni na maisha yangu. Mlikuwa mnataka mnione sina furaha kila siku nalia kwa sababu nimeachana na mtu? Sorry to disappoint you. Mungu hawezi kuwasikiliza ninyi kila siku kwa kuniombea mabaya. Nina furaha na amani na ninamshukuru Mungu kwa kunikutanisha na huyu niliye naye sasa. Mniache niishi kwa amani, mnitoe kwenye midomo yenu, hata nikiharibikiwa nyie inawahusu nini? Kwa sababu hakuna hata mmoja anayenisaidia mpaka hapa nilipo. Achaneni na mimi, fokasini na maisha yenu. Maisha yangu yatawasumbua na hakuna cha maana mtakachopata kwa kuniongelea mimi vibaya. Ni mkeka fulani hivi ambao Paula mwenyewe ameweza kushare kupitia Insta story yake, kupitia ukurasa wake wa Instagram, na imeweza kuwa ni talk of the town kwa hivi sasa kutokana na mwenendo mzima wa mahusiano yake yeye pamoja na Marioo. Na utakumbuka pia ameweza kushare ujumbe unaoonyesha kwamba mama yake mzazi Kajala Masanja kwa sasa hivi ni mgonjwa, lakini pia at the same time mpenzi wake baby boy wake ambaye ni Totobadi Marioo pia anaonekana ni mgonjwa. Na utakumbuka pia kabla hata ya ile show ambayo aliweza kuifanya weekend iliyopita, aliweza kushare pia kwamba alikuwa anasumbuliwa na matatizo ya kiafya ya hapa na pale. So Paula pia akaonekana kuweza kushare ujumbe wa kuwatakia waweze kupona kwa haraka na kuweza kuendelea kusukuma gurudumu la maisha ya hapa na pale. Lakini Paula pia anaingia kwenye listi ya mastaa wa kike ambao wakiwa na mahusiano au wakishaweka wazi mahusiano yao moja kwa moja, basi inakuwa ni talk of the town. Mastaa wengine ambao waki introduce tu wapenzi wao, lakini wenyewe ni mastaa wa kike, na moja kwa moja inakuwa ni habari kubwa mjini na comments zinakuwa tofauti tofauti kutokana na wadau wanaowafuatilia, ni pamoja na Wema Sepetu, lakini ni pamoja pia na mama yake mzazi ambaye ni Kajala Masanja, lakini pia Jacqueline Wolper ni miongoni mwa wale mastaa wa kike ambao akimtambulisha tu mpenzi wake basi mengi sana huwa yanasikika. Sivyo tu, hata Irene Uwoya pia tulishawahi kumsikia akiingia kwenye trends za hapa na pale kutokana na kwamba tetesi au fununu au akiweka wazi mpenzi wake ambaye yuko naye kwa muda huo, basi watu wengi sana wanaingia kwenye maneno ya hapa na pale kuweza kuwazungumzia kwa namna moja ama nyingine. Aunty Ezekiel pia ni miongoni mwa mastaa ambao tuko nao hapa Tanzania, akiweza kutambulisha tu mpenzi wake basi inakuwa ni talk of the town. Mtu mwingine ni Hamisa Mobetto, lakini wewe pia unaweza ukaniambia ni star gani mwingine wa kike kutoka nchini kwetu Tanzania ambaye ikijulikana tu mpenzi wake ni fulani au akisha sadikika ana date na mtu fulani, basi inakuwa ni topic kubwa sana mjini. Nini maoni yako pia kuhusiana na hili swala ambalo Paula ameweza kulitolea uvivu na kuliweka hadharani moja kwa moja kwa kutema nyongo juu ya mwenendo mzima wa mahusiano yake? Let us know kwenye comment hapo chini, VOT Media pale mjini YouTube. Mimi ni Mausha Purasta, this is VOTENT ya VOT Media. Hamasa ni kuendelea kusubscribe, lakini good news ni kwamba VOTENT pia tunapewa nguvu na Sky Lounge Bar and Grill ambao wanapatikana Nyegezi Kona, barabara ya kuelekea Chuoni Sauti Malimbe. Ukifika pale huduma zote za vinywaji pamoja na vyakula Unaweza ukazipata pale, au sio? Lakini good news ni kwamba Sky Lounge pia kuna free wifi kwa wale wote ambao watafika pale kuweza kupata huduma zao. Kwa wateja wote ambao watafika Sky, pia kuna huduma ya free wifi, kwa maana ya kwamba utakuwa una access ya moja kwa moja ya kuweza kuperuzi mitandao mbalimbali kupitia access ya wifi ambayo inapatikana pale Sky Lounge. Mimi ni Mausha Prasta, bye bye. Yes bana, it's your boy Mausha Prasta hapa, presenter wa hip hop, lakini pia ni presenter pale VOT Media. Leo hii nipo hapa ndani ya Sky Lounge Bar and Grill ambayo inapatikana Nyegezi Kona, Raxiri, Mwanza, Mwanza. Habari njema ni kwamba Sky Lounge Bar and Grill bado wanaendelea na huduma zote za vinywaji pamoja na vyakula. Kadhalika wanatoa huduma ya car wash, lakini pia kuna juice bar pale nje. Sambamba na hilo, pia kuna huduma ya breakfast kwa muda ule wa asubuhi. Wewe ambaye upo tayari una hangover na vitu vingine kama hivyo hapo, unaweza ukaja hapa Sky Lounge kuweza kupata huduma kama hizo hapo. Changamoto ambayo inaendelea mpaka hivi sasa ni operation ya NEMC. Kama tunavyojua mazingira pia lazima tuyatunze, mazingira lazima yawe sawa. Kwa hiyo NEMC wanaendelea na operation yao, hivyo kuna changamoto ya kupiga ule mziki wa nje, lakini hapa Sky Lounge mziki kwa ndani bado unaendelea kama kawaida, au sio? Wewe fika tu hapa Sky Lounge afu unyama mwingine wote utaendelea, utapata huduma ya vinywaji, utakutana na wahudumu ambao wamebobea kwenye huduma kama hii hapa, wazuri, wana muonekano mzuri, lakini watakuchukulia wewe kama mteja ambaye kwa siku zote tunasema mteja ni mfalme, si ndio? Njoo hapa wewe na baby mama wako, wewe na mtu wako wa karibu, wewe mwenyewe jibebe, njoo hapa ili uweze kupata huduma ya kijanja na iliyo bora kabisa. Bye bye.